Tuone.
Ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang' Teresia Irafay akiyapokea magari 7 yaliyotengenezwa na kampuni ya Best Remain Motors baada ya magari hayo kutofanya kazi kwa muda mrefu kutokana na changamoto mbalimbali yaliyokuwa nazo. Kupona kwa magari hayo kunatajwa kama moja ya nyenzo itakayochochea ufuatiliaji wa karibu wa utekelezaji wa miradi sambamba na kuwafikia wananchi kwa ajili ya kusikiliza na kutatua kero zao, kama anavyoeleza Caroline Otieno, mkuu wa divisheni ya utawala na rasilimali watu halmashauri ya Hanang'.
Kwa niaba ya halmashauri na idara ya utawala, naomba niipongeze kampuni ya Best Remain kwa kuyatengeneza magari, lakini kikubwa nampongeza mkurugenzi kwa sababu ni muda mrefu na ni miaka mingi tulikuwa na matamanio ya kutengeneza haya magari, kuyafufua, lakini tulikuwa tunakosa namna gani tunaweza kuanza. Kwa hiyo naomba nimpongeze mkurugenzi kwamba amethubutu na ameweza. Ni magari ambayo tulikuwa tumeshakatia tamaa na kuna wakati tulifikia katika uamuzi wa kusema tuyauze. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kuyafufua pengine tungeuza magari ingekuwa ni hasara kwa halmashauri, kwa maana ambao wangenunua wangeweza kunufaika, lakini halmashauri ingekuwa imepoteza kiasi kikubwa cha rasilimali. Kwa hiyo mimi naomba niseme kwamba nampongeza mkurugenzi, lakini nawapongeza kampuni ya Best Remain kwa maana umetuhakikishia kwamba wamefunga vifaa genuine, na ni kitu ambacho ni mafundi wachache sana ambao wanaweza kufunga vifaa genuine.
Wakuu wa idara na vitengo wa halmashauri hii wameeleza kuridhishwa na hatua hii na kuahidi kuyasimamia magari hayo kwa ufanisi ili kuhakikisha utekelezaji wa majukumu yao unafanyika bila vikwazo. Hii ni hatua muhimu katika kuimarisha huduma za umma na maendeleo katika wilaya Hanang'.
Ni uamuzi wa busara kwamba halmashauri bila vitendea kazi hasa magari haiwezi kwenda. Kwa mkurugenzi alipofika, ilikuwa ni shauku yake ya siku nyingi kwamba magari yote yaweze kutembea, ili kila mmoja sasa anapomwajibisha aweze kumwajibisha kwa haki, kwa sababu amemwezesha. Na hiyo ndoto sasa imetimia. Haukuwa uamuzi rahisi kufufua magari 7 yaliyo juu ya mawe kwa wakati mmoja. Ni uamuzi mmoja mgumu sana, na ulihitaji kiongozi ambaye ni aggressive, na hilo amelifanya. Sasa kazi ni kwetu sisi wakuu wa idara tutakaosimamia hayo magari pamoja na madereva kuhakikisha kwamba kila mmoja anatunza gari atakalopewa kwenye idara yake, ili tusiwe tunamrudia kila wakati kutumia gharama kubwa ambazo halmashauri imetumia kwa ajili ya kufufua hayo magari. Mkurugenzi, tuahidi tu kwa niaba ya wakuu wa idara wenzangu, mwenyewe kuna gari la idara ya msingi kwamba nitalitendea haki. Yeah. Nitakabidhiwa tu. Nitalitendea haki, na wenzangu niwaombe kwamba hebu tuyatunze hayo magari ili tusirudi huko kule tulikokuwa, ili shughuli za halmashauri, najua kunyang'anya na magari kwenye halmashauri kubwa kama hii, shughuli haziwezi kwenda.
Wito wangu nilikuwa naomba tu kwa wanaoyatumia tusipate gari ambayo tumewambia imepaki shauri ya kukosa service. Naomba kila mmoja atakayechukua gari aifanyie service inayotakiwa ili asipaki, aendelee kufanya kazi tuliyotegemea.
Kipindi tulichopo ni kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Magari haya ni msaada mkubwa sana. Uchaguzi ili kusudi uende vizuri na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo ili kusudi waweze kumsaidia vizuri msimamizi wa uchaguzi, ni lazima wawe na vitendea kazi. Kwa hiyo tunaamini kupitia magari haya wasaidizi wa msimamizi wa uchaguzi wataweza kufanya kazi yao vizuri. Naomba nimpongeze sana mkurugenzi kwa jambo hili, jambo hili ni kubwa sana.
Natoa shukrani za dhati sana kwa mkurugenzi mtendaji ambaye sasa amerudisha hali ya utendaji kazi katika halmashauri ya Hanang' ambayo tulikuwa na changamoto kubwa sana hasa ya upande wa magari. Tumepitia kipindi kirefu sana kuanzia karibu ya Januari tulikuwa na shida ya magari, tulikuwa na magari machache sana, kazi nyingi zimesimama, lakini sasa kwa hichi ambacho kinaonekana mbele yetu hapa ni kitu kikubwa ambacho tunategemea sasa kazi itaenda kufanyika vizuri.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii Teresia Irafay ameipongeza serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha kwa ajili ya matengenezo ya magari hayo na kuongeza kwamba sasa wakuu wa idara watakuwa na urahisi katika kusimamia shughuli za miradi ya halmashauri hii.
Kwanza kabisa nipende kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wake wote kwa kuona umuhimu wa kutenga fedha kwenye shughuli maalum kwa ajili ya utengenezaji wa magari. Kazi hiyo imefanyika kikamilifu na niwashukuru pia wasimamizi wote ambao tumewateua kwa niaba ya management kusimamia kazi hii. Natamani sana kupata output ya miradi yetu vijijini, output ya mapato, lakini niwape magari ili mkafanye hizo kazi. Lakini pia maafisa utumishi kusimamia nidhamu za watumishi huko, naamini mtakwenda huko kuamsha ari ya wananchi, lakini pia na watumishi kwa ujumla.
Magari hayo yamefanyiwa matengenezo na kampuni ya Best Remain Motors ya Arusha na kuifanya halmashauri kuwa na jumla ya magari 18 kutoka magari 11, huku mkurugenzi wa kampuni hiyo Jonathan Malisa akithibitisha kuwa wameweka waranti ya miezi 6 kwa magari yote yaliyofanyiwa matengenezo.
Na tunakupa warranty ya vile vyote ambavyo tumevirekebisha, tumeviandika ndani ya miezi 6. Vikileta shida, mimi na timu yangu tupo, simu zetu zipo, kwa hiyo tuko tayari kuja kuvirekebisha bila wasiwasi, maana tunajiamini kwa sababu tumeweka spare ambayo ni genuine, hatujachakachua wala hatukufanya chochote, tumefanya kwa namna tulivyo quote. Kwa hiyo ndani ya miezi 6 kukiwa kuna shida yoyote, tuambie, sisi tutakuja.